Unaangalia G News Online TV.
Tembea kama unamwambia Yesu ingia, usiliogope jua hili ni la kitambo. Toa maisha kwa Yesu, tembea.
Paulo, kwa kumkubali Bwana kuwa Mwokozi katika maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Maisha yako nami nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.
Watu 16 wameyatoa maisha yao kwa Yesu na kumfanya Yesu kuwa Bwana wa maisha yao kwa kukiri na kuamua kubatizwa katika mikutano ya Injili iliyokuwa ikiendelea katika kanisa la Msangama, mtaa wa Kasimba hapa Mpanda. Na mahubiri haya yalikuwa yakiendeshwa na mkurugenzi wa huduma za uchapishaji toka kanda ya Katavi, ndugu Shadrack Mlwilo, naye alikuwa na haya ya kusema.
Tufanye tena na roho za watu zikaweze kuokolewa.
Tunamshukuru Mungu, tumehitimisha kwa matokeo mazuri. Watu 16 wamebatizwa siku ya leo, na kwa namna hiyo tunamshukuru Mungu ambaye ameongoza watu kufanya maamuzi sahihi ya kumfuata.
Ndio kazi tuliyoitiwa hiyo. Kwa hiyo Bwana awabariki sana. Yaani kwa niaba ya kanisa na wa viongozi na kwa niaba ya watu wote, basi sina cha kusema, labda nimkaribishe tu Pastor Mwashinga naye pia aweze kutoa neno la mwisho.
Mioyo yetu imenyenyekea baada ya kuona maajabu Mungu aliyoyatenda katika eneo hili.
Getruda Vitus ni mmoja ya watu waliobatizwa siku hii ya leo. Alikuwa na haya ya kusema alipoongea na chombo hiki cha habari.
Nimeamua kujitoa kwa sababu najua Bwana ndiye Mwokozi wa maisha yangu na ndiye anayeniongoza.
Aidha, alitueleza namna alivyovutiwa na masomo yaliyokuwa akifundishwa katika mkutano huu.
Na nimetambua ukweli ambao ulikuwa umefichwa, nimeweza kuuelewa, ndio maana nimebatizwa.
Jafet Beatus Kisi ni miongoni mwa waliobatizwa siku ya leo, naye alikieleza katika chombo hiki cha habari. Alisema kuwa
Sasa nipo huru kabisa ndani ya Yesu Kristo, na hivi sasa nitasonga mbele na Yesu Kristo kwa jinsi ambavyo amenitendea, na kwa sasa jinsi ninavyojisikia, kwa kweli nipo miguuni pa Yesu.
Winifrida James ni miongoni mwa wabatizwa walioliacha kanisa lao la awali la RC na kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato, naye alikuwa na haya.
Cha kwanza nimemjua Mungu na nimependa nibatizwe, niendelee kuwa mtu wake na nimtumikie.
Nikiripoti tokea hapa Mpanda, ni mimi mchungaji Benson Mwashinga wa G News.
Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu.